DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Naam, imetimia saa 12 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, 11 alfajiri Afrika ya Kati na hapa Ujerumani. Karibu katika matangazo yetu ya asubuhi kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Mimi ni Saleh Mwanamilongo.
DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Viongozi wa serikali na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa wanaanza hivi leo mkutano wa hadhara kuu ya umoja huo jijini New York. Rais wa Ukraine aitolea wito Marekani kuharakisha hatua za kukomesha vita vya Urusi nchini mwake. Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nguvu za atomiki anasema hali kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk nchini Urusi bado ni mbaya. Habari kamili, tuanzie New York. Viongozi wa serikali na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa wanaanza wiki moja ya mkutano wa hadhara kuu ya umoja huo hivi leo, ambapo vita vya Israeli kwenye ukanda wa Gaza na Lebanon, vita vya Sudan na vita vya Urusi nchini Ukraine vinatarajiwa kuchukua sehemu kubwa ya hotuba za viongozi hao. Zaidi ya wakuu 100 wa mataifa na serikali wamepangiwa kuhutubia kwenye jukwaa hilo muhimu la ulimwengu kuanzia leo hadi Jumatatu ijayo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba changamoto za kimataifa zinasonga mbele kwa kasi zaidi kuliko uwezo wa chombo chake kuzitatua. Kutokana na umoja huo kushindwa kukomesha mauaji kwenye mizozo inaendelea sasa ulimwenguni, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema Umoja wa Mataifa unaelekea kutokuwa na nafasi yoyote kwenye siasa wala usalama wa dunia. Washington. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraina amesema uamuzi makini wa uongozi wa Marekani unaweza kuharakisha hatua za kukomesha uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi yake kufikia mwakani. Akizungumza mjini Washington baada ya kukutana na ujumbe wa mavili kwenye bunge la Marekani, Zelensky alisema nchi hizo mbili zina fursa ya pekee ya kuimarisha ushirikiano wao na kuvimaliza vita vya Urusi vilivyoanza tangu Februari mwaka 2022. Rais wa Ukraine yuko ziarani nchini Marekani kukutana na wagombea urais kuwasilisha kile alichokiita mpango wa ushindi na pia kuhudhuria mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, baada ya mazungumzo yake na Donald Trump, mgombea urais wa tiketi ya Republican alisema kwamba Zelensky anaonekana kama kwamba anataka mgombea urais wa tiketi ya Democrat ashinde uchaguzi wa Novemba. Trump alisema endapo atashinda atawataka Rais Vladimir Putin na Zelensky kufikia makubaliano ya kukomesha vita hivyo. Moscow. Mkuu wa shirika la kudhibiti nguvu za atomiki la Umoja wa Mataifa Rafael Grossi amesema hali bado ni mbaya kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk nchini Urusi. Kwenye mahojiano yake yaliyochapishwa leo na shirika la habari la Urusi RIA, Grossi amesema hali hiyo mbaya inatokana na kuwepo kwa harakati za kijeshi karibu na kinu hicho. Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa shirika la atomiki la Umoja wa Mataifa amesema shirika lake halina mpango wa kuweka kikosi cha kudumu kwenye kinu hicho kama ambavyo limeweka kwenye vinu vingine vinne nchini Ukraine, kikiwemo cha Zaporizhia kilichochukuliwa jeshi la Urusi mwanzoni kabisa mwa uvamizi wake Februari mwaka 2022. Vikosi vya jeshi la Ukraine bado vipo kwenye mkoa wa kusini wa Urusi Kursk baada ya uvamizi wao mwezi uliopita, lakini vimeweka kambi yake umbali wa kilomita 40 kutoka kwenye kinu hicho cha nyuklia. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Dhaka. Mkuu wa majeshi wa Bangladesh ameapa kuiunga mkono serikali ya mpito ya nchi hiyo kwa hali yoyote ile ili kuisaidia kukamilisha mageuzi ya kimsingi ukiwemo uchaguzi mkuu ndani ya miezi 18 kutoka sasa baada ya kuondolewa kwa waziri mkuu wa zamani Sheikh Hasina. Kwenye mahojiano ya kwanza kuchapishwa, Jenerali Waker-Uz-Zaman ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba serikali ya mpito inayoongozwa na mshindi wa tuzo ya Nobel Muhammad Yunus inaungwa mkono kikamilifu na jeshi lake na kwamba jeshi halina mpango wote ule wa kujiingiza kwenye siasa.
Jenerali huyo na vikosi vyake walijitenga kando na serikali mapema mwezi Agosti wakati wa maandamano ya umma yaliyoongozwa na wanafunzi dhidi ya Hasina, na hivyo kusaidia kuhitimisha utawala wa miaka 15 mwanasiasa huyo mkongwe kabisa aliyekimbilia sasa uhamishoni nchini India. La Paz. Rais wa zamani wa Bolivia Evo Morales amemtaka rais wa sasa Luis Arce kufanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri ndani ya kipindi cha masaa 24, vinginevyo akabiliwa na ghadhabu za maelfu ya waandamanaji aliyowaongoza kwenye maandamano ya kilomita 190 kutoka Chakakolo kuelekea mji mkuu La Paz. Kundi la waandamanaji hao, wengi wao wakiwa wakazi wa asili wa Bolivia, liliwasili kwenye viunga vya mji mkuu huo jioni ya jana baada ya kushiriki kile walichokiita maandamano ya miguu kuinusuru Bolivia yaliyokumbana na mashambulizi ya wafuasi wa Arce yakiwa njiani. Akiwahutubia wafuasi wake, Morales alisema Wabolivia wamechoshwa na usaliti na ufisadi, kulindwa kwa wasafirishaji wa madawa ya kulevya na usimamizi mbaya wa uchumi wao. Akitoa sharti lake la mwisho kwa mrithi wake, Morales alisema ikiwa Lucho anataka kuendelea kutawala, basi lazima wabadilishe wale aliowaita mawaziri wa madawa ya kulevya, mafisadi na wabaguzi. Lucho ni jina la utani Rais Arce ambaye aliwahi kuwa waziri wa uchumi chini ya Morales. Paris. Mwanzilishi wa mtandao wa mawasiliano wa Telegram Pavel Durov amesema kuanzia sasa mtandao wake utakuwa unashirikiana na vyombo vya usalama kuwapa taarifa kuhusiana na uhalifu wa watumiaji wake. Durov ambaye alikamatwa nchini Ufaransa mwezi uliopita kwa tuhuma za kushindwa kuchukua hatua dhidi ya wahalifu kwenye mtandao wake, alisema huduma ya kutafuta taarifa ya Telegram imetumika vibaya na watu wanaouza bidhaa haramu. Kuanzia sasa Telegram itakuwa inawapa maafisa usalama taarifa kama vile nambari ya siri, nambari ya simu na anwani ya mtandaoni ya wale wanaovunja kanuni za matumizi. Durov mwenye umri wa miaka 39 yuko nje kwa dhamana, lakini haruhusiwi kutoka nje ya Ufaransa. Na hatimaye Singapore. Waziri wa zamani wa usafirishaji wa Singapore anapandishwa mahakamani hivi leo kwenye kesi ya kwanza ya ufisadi wa kisiasa baada ya zaidi ya miongo minne ambayo imeitikisa nchi hiyo inayotajwa kwamba ina rekodi nzuri ya uwajibikaji. S. Iswaran alijiuzulu mnamo mwezi Januari baada ya kukabiliwa na mashtaka kadhaa kama sehemu ya uchunguzi wa ufisadi, ikiwemo kupokea zaidi zawadi zenye thamani ya dola 300,000 kutoka wafanyabiashara. Kesi yake inatajwa na waangalizi kama mojawapo ya hatua muhimu sana kwenye historia ya nchi hiyo na iliyoathiri sana heshima ya chama tawala cha PAP kuelekea uchaguzi mkuu wa mwakani. Waziri Mkuu wa Singapore Lawrence Wong amesema msimamo wa chama chake dhidi ya ufisadi hautikisiki. Mara ya mwisho kwa mtumishi wa ngazi za juu kushitakiwa kwa ufisadi ilikuwa mwaka 1975 wakati waziri aliposhtakiwa kwa ufisadi wa dola 600,000. Mwisho wa habari kutoka.